Baada ya hapo sasa, ndugu waandishi wa habari, nini sisi kama klabu ya Yanga tulikifanya baada ya kuwa tumegundua haya? Kwa sababu sasa masuala ya kesi ni mchakato wa kimahakama, idara ya sheria ikishirikiana na jopo la wanasheria wake wote tuliweza kufanya yafuatayo na tunapanga kufanya yafuatayo. Cha kwanza, jopo la wanasheria wa klabu ya Yanga wameshapeleka maombi mahakamani kuomba kuongezewa muda wa kuomba kufanya mapitio ya kesi. Kama mnavyokumbuka, hii kesi iliamuliwa mwaka 2013. Sisi kama klabu hatukuwa tunajua kinachoendelea na muda wa kukata rufaa au kuomba mapitio umeshapita. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho jopo la wanasheria wa Yanga tumefanya ni kupeleka maombi ya kuomba kuongezewa muda wa kufanya mapitio, na maombi hayo yashapelekwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na muda wote kuanzia kesho tutaitwa kusikiliza, na tuna imani mahakama itatendea haki, itatuongezea muda kwa sababu hatukuwa tumeshirikishwa. Jambo la pili ambalo tutafanya baada ya kuwa tumeongezewa muda, klabu itapeleka maombi ya kufanya mapitio upya ya hiyo kesi, kwa sababu kama nilivyowaambia hapo awali, sisi kama klabu hatukuwa tumeshiriki na hao watu waliohusika hawakuwa na hadhi au na uhalali wowote wa kisheria kufanya walichokifanya, na cha mwisho pia hawakuwa hata waliweza kufanya kesi hiyo kwa kufanya forgery, kitu ambacho ni kinyume na sheria za nchi na ni kosa la jinai, kwa kuweza kujiimpersonate, ukafoji sahihi za viongozi wakubwa wa club kwenda kudai kwamba wao wamekutuma wawakilishe, kumbe hawajafanya hivyo. Kwa hiyo kwa ground hizo tutapeleka maombi ya kufanya marejeo na tuna imani mahakama itatenda haki, itasikiliza hoja zetu kwa sababu ni za msingi na itatupatia haki. Cha tatu, klabu ambacho itafanya, itapeleka maombi ya kuzuia utekelezaji wa hii hukumu ambayo wameiomba mahakama ya Kisutu iwasaidie kuondoa uongozi mzima wa klabu ya Yanga na wao wakabidhiwe timu na ofisi za fedha waweze kuiendesha timu. Kwa hiyo kwa sababu hili swala sio swala la kipropaganda, ni swala la kisheria, basi na sisi tutapeleka maombi rasmi ya kisheria ya kuzuia utekelezaji wa hukumu hii kwa maana ya stay of execution.
TV3, TV3, game on.